Sasa. Lakini sisi kama serikali peke yetu hatuwezi bila ushirikiano kutoka kwa jamii. Kwa tuwaombe sana wanajamii tuweze kuendeleza yale tuliyofundishwa na ndugu zetu wa Plan International, na hasa kwa kuzingatia kuwa uhalisia wa mambo sisi wenyewe wote tunao sisi kama jamii. Leo hii tunaenda tunamkeketa mtoto wa kike, tunamdanganya kwa usipokeketwa hutaolewa. Kwa tunakuwa tuwatendei haki watoto. Kwa hiyo sio kweli kusema mtoto asipokeketwa hataolewa. Anaolewa, na ndio wanaotakiwa mjini sasa. Kwa wanangu huku mtaani wanataka ambao hawajakeketwa. Waheshimiwa madiwani, mna nafasi kubwa sana kwenye hili. Tunakutegemea sana Mwabasi, hujawahi kutuangusha. Sababu nimemsikia binti yangu pale ameongea kwa uchungu sana, na kila kauli aliyesimama ni kuwaomba wenzetu Plan International kuhakikisha kuwa wanatuombea huko, kututafutia wadau wengine ili mradi usife uendelee. Lakini hadi unaona aibu kuomba hela ya ajili ya kuja kusaidia kuzuia watu wasikate sijui vitu fulani, vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Tungejielekeza kuomba fedha kwa ajili ya kutujengea mahospitali, fedha kwa ajili ya kutujengea vyuo, fedha kwa ajili ya kutujengea mashule, lakini tunaomba fedha kwa ajili ya vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Ni jambo la aibu, ni jambo la aibu leo karne ya 21, mkoa kama huu wa Mara, mkoa wenye wasomi, mkoa wenye viongozi wakubwa, mkoa ambao uliletea taifa uhuru, taifa la Tanzania kupitia Mwalimu Nyerere na wenzake, kuona bado tunaongelea mambo ya ukeketaji. Mimi nilikuwa nasoma hadi masters nimefanya, naandika tu hiyo FGM sijui nini, lakini nijuaga haipo, nijua ni vitu vya kujibia mtihani tu. Kwa ukeketwaji ni moja ya ukatili wa kijinsia. Nilikuwa najibia mtihani sisi kule Chunya hayapo haya mambo, lakini nilivyokuja huku ndo naona kumbe tatizo bado ni kubwa sana. Sasa sio sawa, sio sawa, na inakuwa inatuumiza kama serikali tunapoona pia na viongozi na wao wanashiriki kwenye hivyo vitu vya kupeleka watoto wao kwenda kukeketwa. Kwa hiyo tunaomba sana tushikamane na serikali kuhakikisha tunaondoa hili tatizo la ukeketaji. Kwa hiyo niwaombe sana kama jamii tushikamane kuondoa haya mambo. Kwa ndugu zetu wanaondoka, mwelekeo wameshatuachia, ni sisi kuendelea pale tulipoachiwa na ndugu zetu. Tupambane kuhakikisha tunatimiza azma, ikiwezekana kuzimaliza kabisa hizo asilimia. Ni vitu sawa vinahitaji fedha, lakini pia sana ni commitment, kwa sababu hata fedha zikija kama commitment hakuna, tutazitumia tu fedha kwenye semina hizi, alafu site kule unakuta hamna.
Ni kuendeleza tu yale ambayo tumebaki nayo. Kama alivyosema mgeni rasmi, tatizo bado lipo, lakini tunaamini kabisa kwamba kwa hii rasilimali ambayo tumeiacha hapa Tarime, hatuna wasiwasi kwamba mwendelezo utakuwepo. Tunakushukuru sana, tunashukuru serikali ya Tanzania, tunashukuru uongozi wa Tarime, tunashukuru uongozi wa mkoa wa Mara. Afisa maendeleo ya jamii, fikisha salamu zetu na pongezi zetu kwa sapoti, na tunashukuru pia uongozi wa wizara kwa namna ambavyo mmeendelea kutushika mkono katika hatua zote za utekelezaji, na kama ambavyo mmeomba na mgeni rasmi pia amelisisitiza, pale itakapotokea tunapata fursa nyingine ya fedha kwa ajili ya miradi inayofanana fanana na inayoelekea kwenye huo mlengo, hatutasita kurudi kwa sababu kweli mmekuwa watu wema kwetu.
Mimi kwa jina naitwa Anton Nyange, nafasi yangu ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Tarime. Kwanza wadau wetu, tuchukue fursa hii kuwashukuru kwa jinsi tulivyoshirikiana kwa kipindi chote cha mradi na hatimaye leo nakwenda kutukabidhi, na sisi tuahidi kwamba yale yote ambayo tumeyafanya yote kwa pamoja, kwa mfano ishu za MTAKUWA, tunashukuru sana. Ukiuliza hapa Tanzania, hapa kwetu ni halmashauri ngapi ambazo zina mifumo yote ya MTAKUWA, unaweza ukakuta ni halmashauri chache sana ambazo zimeweza kujenga kuunda hizi kamati na kuzijengea uwezo. Sisi hapa tunajisifu, tunazo kamati 88 ngazi ya vijiji Tunazo kamati 26 ngazi ya kata na kamati moja ya wilaya. Kwa hiyo tuahidi tu kwamba hizi kamati zote tutakwenda kuziendeleza na tutahakikisha kwamba zinakaa na ripoti zitaonekana. Bahati nzuri watendaji, wawakilishi watendaji na watendaji wenyewe wa kata, baadhi ya kata wapo hapa.
Kwa majina naitwa Ana Isaya Sarima kutoka Ganyange Sekondari. Kwangu mimi kwa napenda kusema kuwa Plan imesaidia sana shule za sekondari hasa kwa mabinti, kwani sasa hivi utoro shuleni umepungua na pia ndoa za utotoni zimepungua. Hasa kama shuleni kwetu kuna mabinti wengi walikuwa na saini hawataki shule, wengine wanaolewa. Kufikia sasa hivi mabinti wengi wamerudi shuleni na wanaendelea na shule. Pili, nilikuwa napenda kuipongeza sana Plan International kwani imetuwezesha, imetufundisha na kutupanua ubongo. Mfano mimi nilikuwa ndoto zangu zilikuwa ni zipo tu, yani nilikuwa sina ndoto za kwenda mbali. Kufikia sasa hivi na ndoto za kwenda mbali na nina ndoto nyingi kwenye maisha yangu sana, hasa kwenye hii jamii yetu, kwani ukeketaji kufikia sasa hivi umepungua sana.
Kwa majina naitwa Luciana Samuel, natokea kijiji cha Soloneta, kata ya Nyalelo. Tulikuwa tunaomba huu mradi wa Plan International kwa sababu ndio unahitimisha, unafika mwisho. Unapoweza kuhitimisha, kuna malengo mengi wameyafanya, wametusaidia sisi vijana kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu kwa sasa hivi kuna mila hizi zilikuwepo za ukuliani, lazima wakekete mabinti, lakini kwa sababu tumepata elimu na kuelimisha watu wengine, tunaomba sasa basi wanapoweza kuhitimisha mradi wao waweze, kuna yale malengo ambayo tuliyaweka, waweze kutusaidia kuhitimisha yale malengo au kutuunganisha na miradi mingine itakayoweza kutokea.
Kwa majina ninaitwa Tobias Oluoch, ni askofu wa makanisa ya Nazareti, lakini pia ni katibu viongozi wa dini Interfaith Tarime. Kwa kweli nishukuru mashirika haya, kuna shirika la Plan International, lakini pia kuna shirika la PDF na kuna shirika la Masanga, serikali na viongozi wa dini. Wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanatokomeza jambo hili. Mfano, hapa nyuma kulikuwa na tatizo la ukatili kwa upande wa ndoa za utotoni, watoto walikuwa wanaozwa wakiwa na umri mdogo, lakini pia walikuwa wanakeketwa, wengine wanalazimishwa, sio kwa hiari yao. Lakini tangu mashirika haya yamekuja, tukawa na ushirikiano wa pamoja na tumeendelea vizuri mpaka leo. Tumepunguza asilimia, leo katika zile asilimia 100 imebaki asilimia 28. Tafsiri yake ni kwamba kuna hatua kubwa zimepigwa.
Kwa majina naitwa Emmanuel Joseph James, ni mganga mfawidhi zahanati ya Kitagutiti. Ni miongoni mwa zahanati ambazo zinafanya kazi na Plan International pamoja na PDF katika mradi wa kupinga ukatili pamoja na ukeketaji katika mkoa wetu wa Mara. Kiukweli mradi kama mradi wamekuja kutusaidia vitu vingi sana. Ukiangalia kipindi cha nyuma kulikuwa na matatizo mengi, hasa hasa kwenye idara yetu ya afya, kulikuwa na changamoto kwenye masuala ya uzazi. Mtu aliyekeketwa tulikuwa tunajikuta wanatoka damu nyingi sana wakati wa kujifungua, lakini mpaka sasa hivi kwa sababu watu wamepungua, ina maana complication zile za kujifungua zinapungua. Kwa hiyo hata uhitaji wa damu salama unaenda kuisha. Lakini pia kingine, hata katika upande wa afya, mimi nimekaa huku miaka karibia 5, upande wa elimu kulikuwa na watoto wengi sana ambao wanatoroka wakishakeketwa. Unajua binti kama akishakeketwa tayari anajiona amekua. Kwa hiyo unajikuta tu akishamaliza kukeketa watoto wanakimbia, wanaolewa, wanafanyeje. Kwa hiyo unajikuta hiyo ni changamoto sana na utoro mashuleni, hata ufaulu unakuwa mdogo. Ika kama litakuwa kikomo, tutakuwa tuna changamoto tena, tuna mwendo mwingine tena wa kuanza ili mradi tufikie 5%. Kwa hiyo kama serikali tulikuwa tunaomba sisi kama sisi wakae chini na shirika ili mradi kama wanaweza kuwapa muda mwingine waendelee, mradi watuache kwenye ile 5% itakuwa imetusaidia sana.
Naitwa John Nyamwanga toka kata ya Ganyange kijiji Borega. Napenda kutoa pongezi kwa mashirika yetu hili, hususan shirika ile ambalo tumekuwa nalo la PDF pamoja na Plan International kwa elimu ambao wameileta kwa kipindi kifupi, lakini imekuwa ni msaada sana kwetu sisi. Maana sasa hivi Tarime matukio ya ukatili yamepungua kutokana na elimu hii ambayo inatolewa na mashirika haya yasiyokuwa ya kiserikali. Jambo la pili, nipende kutoa shukurani kwa jeshi la polisi namna ambavyo linatusaidia tunapokuwa tumeripoti matukio haya ya kikatili.
Kwa kweli jeshi la polisi kwa sasa hivi liko makini sana. Wito wangu ni upi kwa jamii? Wito wangu ni huu kwamba kwa sababu elimu imekuja na bila elimu tusingeweza kujua madhara ya vitendo hivi vinavyotendeka hivi vya kikatili. Basi wito wangu ni kwamba jamii iweze kubadilika, maana leo hii mabadiliko yanaanza na sisi wenyewe. Hatuwezi tukakaa tukifikiri kwamba labda kuna mtu atakuja alete mabadiliko tofauti na sisi. Mabadiliko makubwa yawepo katika kuanzia kwetu sisi, na zaidi ya yote watoto tulio nao tusiwabague, awe wa kike au wa kiume, wote hao tuwape haki sawa kwa ajili ya kuwapa elimu.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.